Audio Jungle.
Karibuni tena watazamaji wa Junior TV, na leo tuko na Baraka Yanga hapa, tutakuwa tunaweza kuzungumzia baadhi ya mechi zilizochezwa wiki hii na mechi zinazofuata za Ligi Kuu Tanzania Bara. Baraka Yanga, mambo vipi?
Safi kabisa, niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu ametupa siku nyingine, jambo la kumshukuru Mungu sana.
Baraka Yanga, tunaona sasa hivi wewe na Simba ni pointi 55 kwa pointi 51, mna tofauti ya pointi 4 na mechi iliyopita mtani ameweza kudraw na Azam FC. Unadhani hiyo hapo inakupatia wewe nafasi kubwa kuweza kutoa ubingwa msimu huu?
Ya, katika mbio za ubingwa kwa mimi kuwa na mbele ya pointi 4 dhidi ya mtani wangu, of course ni jambo zuri na ni jambo ambalo lina kiashiria kizuri katika mbio zetu za ubingwa. Unajua Simba na Yanga ndo tunaoshindania ubingwa na ndo watu ambao ndo timu pekee ambazo zinapewa nafasi kubwa kuchukua ubingwa, kwa sababu sijaona timu nyingine ya kuzikompiti Simba na Yanga. Kwa hiyo unapoona mwenzako anacheza na kudondosha alama, maana yake anajaribu kuonesha kwamba ni kiasi gani anaanza kusarenda. Kwa hiyo namuona Simba akiwa anasarenda mwenyewe kwenye mbio za ubingwa na kumwachia bingwa mtetezi wa ligi hii Young Africans kuendelea kuonesha makali yake na kuendelea kutetea ubingwa huu. Alama 4 ni nyingi sana kwa sababu bado hajacheza mechi na Coastal Union, bado hajacheza mechi na Young Africans, bado ana mechi na JKT, na kutoka JKT wana mechi nyingine ngumu, nadhani kuna mechi nadhani ni Mashujaa. Kwa wana mechi 4 ambazo ni ngumu, sio mechi rahisi kwa sababu hata sisi kwetu zimetupa game tough game. Kwa hiyo naamini kama Yanga nimeweza kuwa na tough game dhidi ya mechi hizo, naamini kwa Simba Sports Club itakuwa ni mara mbili yake. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kulingana na mwenendo wa ligi unavyokwenda na the way mtani anavyozidi kudondosha alama na kuniachia mimi niweze kumtangulia kialama, nadhani of course naona kama amesarenda tu kuniachia kijiti na kuniacha niendelee kutamba katika ligi ya NBC.
Mchezo unaofuata Da Young Africans mnaenda kucheza na Pamba. Tutazamie kuona utakuwa mchezo wa aina gani mchezo?
Ase binafsi kwanza mimi mechi hiyo naihofia sana kwa sababu Pamba ni timu ambayo imeanza kujipata msimu huu wa pili, yani mzunguko wa pili wameanza kujipata, wameanza kuonesha kwamba kiasi gani wanahitaji kuendelea kubaki katika ligi ya NBC Premier League. Kwa hiyo mimi naona kutakuwa na mchezo mmoja mzuri, ni mchezo ambao unajua kihistoria Pamba ni kubwa. Pamba sio timu ndogo, Pamba ni timu ambayo ilishafanya vizuri sana kipindi pengine hata sisi hatujazaliwa au tukiwa wadogo sana, Pamba ikiwa inafanya vizuri na imeshachukua hata kombe la ligi ya Tanzania. Kwa hiyo mimi nadhani itakuwa kwenda kuwa na mchezo mzuri sana ambao wanayanga wapenzi wa mpira inabidi tukaushuhudie huo mchezo. Binafsi naona Yanga tukiondoka na alama tatu, though mchezo utakuwa mgumu, lakini mimi naamini ukishakuwa timu bora, ukishakuwa na timu nzuri, basi hauna shaka wala hofu ya kupata alama tatu. Zaidi ni kumheshimu tu mpinzani na kuamini kwamba ule ni mchezo wa mpira, kila mtu anakuja kupambana na kutafuta alama. Lakini mimi naomba ni kama ilivyo kawaida ya mwamba ngoma huvutia kwake, mimi naamini Young Sports Club tunaenda kuibuka na ushindi mzuri na mnono, kwa sababu ushindi huo utakuwa na ujumbe mwingi na utakuwa na maana kubwa kwa Young Africans. Unajua kwamba tunaelekea mechi ya dabi. Kwa hiyo maandalizi yako mazuri na viashiria vyako vizuri kuelekea mchezo huo vinaweza kukubeba katika mchezo wa dabi. Mimi namuona Pamba anaenda kupoteza mchezo huo na kwa alama nyingi sana dhidi kwa magoli mengi sana dhidi ya Young Africans, kwa sababu anataka kuonesha kumtia hofu adui yake, kumtia hofu mtani, ana ukijua kwamba na yeye pia anakuwa na mchezo mwingine huko. Kwa hiyo mimi naamini Pamba atanikaribisha, nitakula sato, nitakula sangara, lakini pia nitamfunga ndani ya CCM Kirumba.
Kuelekea mchezo wa dabi ambapo utachezwa tarehe 8, unadhani huo mchezo utakuwa mchezo mgumu na unadhani Yanga ataendelea kufunga magoli matano matano ama unadhani mchezo huo utaisha kwa sare ama utaisha kwa matokeo gani?
Of course kwenye mchezo huo mimi kitu ambacho nakifahamu ni kwamba Yanga anaingia kama giant kwenye mchezo huo, lakini Simba anaingia kama underdog kwenye mchezo huo, kwa sababu Young Africans amekuwa akimfunga Simba ndani ya michezo 11, amemfunga mara tano mfululizo, amemfunga, amepata suluhu moja, ameshinda mara moja na akapata suluhu tano. Kwa hiyo Simba anaingia kama underdog kwenye mchezo huo, na wenyewe wakijinasibu wanajenga kikosi chao. Ni vizuri, all is well, lakini mimi naona huwezi ukajenga kikosi alafu unaenda kupambana na Young Africans ambaye anahitaji ubingwa, anahitaji kutetea ubingwa wake. Kwa kitu ninachokiona ni kwamba anaenda kuchukua alama tatu, naenda kuchukua alama tatu, nazidi kwenda kukaa kileleni kwa alama 8, alama 7. Mimi naona hakuna kitu ambacho kinaenda kitaweza kutokea cha ajabu. Watanzania wote wanajua kabisa Simba anaenda kupoteza mchezo huo na hakuna kitu cha tofauti kitakachoenda kutokea. Simba anaenda kunipa mchezo. Sasa watajiuliza kama je, na wao ni tawi langu au je, na wao wana logo ya GSM? Wataenda kujiuliza siku ya tarehe 8 kwa sababu Katika vitu ambavyo vinawaponza sana Simba ni kamdomo. Mechi ya Azam wamepoteza kwa sababu ya mdomo wao, walidiriki kuwaita Azam nzi. Timu ambayo inajaribu kukupa matokeo mazuri, inajaribu kukupa mechi nzuri, au ukicheza nao alafu unaenda kuisanifu kiasi kile. Mi nadhani zilikuwa ni hasira za Azam FC kusema kwamba sasa tumechoka kuwapa matokeo, sasa inabidi tuwaoneshe kwamba sisi sio nzi, sisi ni Azam FC, sisi ni timu ambayo tunaweza kukompiti kama zilivyokuwa Simba na Yanga. Kwa hiyo mimi naona katika mechi ya tarehe 8 mtani hana cha kunifanya, mtani naenda kupiga kama ngoma. Unajua Makonde wakiwa wanatoa mwali, kuna ngoma zinakuwa zinapigwa zile. Sasa zile ngoma zinapigwa kwa sauti kubwa, afu ile mwali anakuwa analema namna hii, basi zile ngoma naenda kuzipiga mimi ndani ya Young Africans kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, naenda kumfunga. Kikubwa ninachokiomba, naomba TFF waweke macho katika mchezo huo. Mchezo wa Simba na Yanga unaangaliwa sana Tanzania, East Africa, Afrika na hata duniani kwa ujumla. Kuna watu wengi wanaofuatilia mchezo huo. Mchezo huo unageuka kuwa mchezo bora na dabi moja kubwa sana Afrika, nadhani ni ya tatu sasa hivi. Kwa hiyo inabidi ibebe ile hadhi ya dabi. Unaona marefari wetu wanachezesha kimataifa, draw za kimataifa, wasemaji wetu wanaitwa, viongozi wetu wanaitwa, viongozi wetu wanashika nafasi kubwa katika wanasema chama cha soka cha Afrika. Kwa inabidi tuoneshe kwamba ligi yetu kweli ni kubwa, na katika ligi yetu kubwa kuna mchezo mkubwa kati ya Simba na Yanga. Hivyo basi, naomba TFF waweke macho makali sana, ikiwezekana mechi hii akabidhiwe Ahmed Arajiga kwa sababu moja au mbili au tatu. Arajiga ndio refarii namba moja Tanzania kwa sababu yeye amechukua zaidi ya mara mbili mfululizo kama refa bora. Pia ndio refari ambaye anawakilisha mashindano ya CAF hapa Tanzania. Maana yake CAF wameona ana kitu kikubwa, ana kitu cha tofauti, ana ubora. Lakini pia refari Arajiga ni refa ambaye sasa ana ucho kutengeneza stats zake na maono ya kufika mbali. Kwa hiyo anatamani kuchezesha mpira katika uweledi mkubwa sana na kuamua maamuzi yaliyokuwa chanya na positive muda wote uwanjani. Kwa hiyo mimi naamini Arajiga anaweza kutusaidia katika mechi hiyo na kuchezesha mechi ambayo itakuwa tamu, itakuwa nzuri. Mechi ya Simba na Yanga haijawahi kuwa rahisi, lakini nisikufiche, Simba wasitegemee kupata alama kutoka kwa Young Africans. Huwezi kufananisha Pacome Zouzoua na Charles Ahoua, huwezi kufananisha Clement Mzize na Ateba, huwezi kufananisha Stephane Aziz Ki na Kibu Dennis, huwezi kufananisha Khalid Aucho na Kagoma, huwezi kufananisha Mudathir Yahya kina Mzamiru Yassin. Kiukweli mechi hiyo ipo nyepesi sana, ipo wazi sana kwa Young Africans ambao kwanza wameshajikuwa wamejipata. Ni timu ambayo ina chemistry nzuri, ni timu ambayo ina muunganiko wa muda mrefu, ni timu ambayo wameshacheza pamoja muda mrefu. Simba bado wanaendelea kujijenga.